Kocha Julio, umetoka kutazama fainali ya mkondo wa kwanza kombe la shirikisho Afrika kati ya Yanga dhidi ya USM Alger. Kwa bahati mbaya Yanga wamefungwa magoli 2-1 nyumbani. Kwako unatazamaje mchezo huu?
Ya, kwanza mimi nawapongeza Yanga kufungwa goli 2-1 ni jambo si baya sana kwangu, kwa sababu hii ni fainali, na fainali kwenye mtu yoyote ambaye anacheza fainali anataka matokeo ya kushinda. Kwa hiyo wale wageni wamekuja hapa kucheza ili washinde, na Yanga wamecheza nyumbani wametaka washinde. Lakini matokeo ndio hivyo, wamekuja 2-1, Yanga wamepoteza nyumbani. Hii ni dakika 45 za kwanza za fainali, bado ziko dakika 45 za pili za fainali ambazo zitachezwa ugenini. How do you know kwamba Yanga washafungwa na kutolewa, kwamba kufungwa 2-1 ndio tayari washakosa ubingwa? Haiwezekani. Kwa hiyo Yanga nao wana nafasi ya kusawazisha makosa, wakaenda kufanya vizuri huko wanakokwenda.
Unadhani hali ya uwanja na hali ya hewa ya mvua imesababisha Yanga kutokucheza vizuri na kupata matokeo leo?
Kwani wale wamecheza kwenye cement na wao wamecheza kwenye kiwanja hicho hicho. Kwa hiyo wamepata nafasi ambazo wamezitumia vizuri, wamepata goli mbili. Lakini Yanga wamepata nafasi takriban 4-5, hawakuzitumia vizuri, wamekuja kupata nafasi moja ambao wamescore. So far game imekwisha, Yanga wamefunga goli 2-1. Mimi nafikiri mwalimu ameona kile ambacho kinatakiwa kifanyike, lakini tu nitoe wito kwa Watanzania, bado kuna kila sababu ya kuwapongeza Yanga na kuwasupport. Tusiwe na ule ukiritimba kwamba mimi Simba, mimi Yanga, mimi nani. Hivyo vitu havipo. Sasa hivi tunazungumzia utaifa, na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametoa ndege na kuahidi kila goli milioni 20. Sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo kama rais anafanya hivyo, wewe mtu wa kawaida tu una sababu gani ya kukosa kuipongeza au kuisupport Yanga Afrika? Na hata kama itatokea Yanga wamefungwa kwa hapo walipofika, wamefanya kitu kikubwa sana, kwa sababu huko nyuma Yanga hawakuwa namna hiyo. Lakini chukua muda ambao Simba ndio walikuwa vinara, labda katika kipindi chao cha miaka 4 walikuwa wanaisaidia hizi timu zingine kupata nafasi ya kuwakilisha nchi. Lakini Yanga wamejinusua wenyewe, miaka miwili wamekuwa mabingwa, wameweza kufanya vizuri na wanashiriki mashindano ya kimataifa. So far bado wametoa na wao nafasi kwa timu zingine kwamba mwakani tunapata timu 4 na mwaka unaofuata tena. Hii ni kuonyesha kwamba Yanga na wao wamejiunga. Lakini angalia muda mfupi wa Yanga kwa kufanya haya walioyafanya, na angalia muda mrefu wa Simba ambao wameweza kufanya. Kwa hiyo tunatakiwa tuwapongeze Yanga kwa hilo walofikia. Mimi bado niko nao na naamini kwamba wanaweza kupindua meza.
Kocha, kwa namna ilivyozoeleka hizi timu za Kiarabu wanavyotumia uwanja wao nyumbani vizuri, unawashauri Young Africans waingie kwa approach gani kuelekea huo mchezo wa dakika 90 za pili?
Wakashambulie tu, kwa sababu tayari tushafungwa nyumbani. Kule unaenda kufanya nini? Naona unataka kushinda au unataka wachukue mpira waje kufunga golini kwao? Wachukue huku wapeleke kule mbele wakafunge, ndio mpira. Alafu mimi swala la philosophy ya Kiarabu mimi nalikataa kabisa. Mimi nikiwa kocha wa Simba tulienda kuwafunga Zamalek kwao. Alafu sisi tukapata nafasi tukaendelea, Zamalek tukawatoa. Lakini Yanga hii wako waandishi wa habari miongoni mwenu nyinyi waliwaponda Yanga kwamba walipocheza na timu moja ya Algeria kama sikosei, hawana ya Tunis, hawana uwezo sijui nini nini. At the end of the day walienda Yanga wakashinda, watu wote wakawa surprise. Kwa hiyo hakuna kisichowezekana katika football. In football anything can happen. Mpira unadunda, wanacheza watu 11 wenye akili zilizotimia, mtu anajipanga vizuri, mtu yote anaweza kupata matokeo. Lakini tuwe wa kweli, sio mnataka mimi hapa najua naongea hivi labda watu wengine wanafikiri mimi nataka kujipendekeza Yanga nini, lakini mimi kumbuka mwalimu wa mpira, tena mwalimu wa timu ya taifa. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuweza kuongelea mpira. Mimi naongelea football. Mimi nina diploma ya mpira. Tofauti na wewe tu mwangu mwangu na sijui Gongo la Mboto wapi huko nitakushindana na Julio. Two things different. Mimi nimekwenda shule na nimesoma mpira. Kwa hiyo najua mpira, that's why naongelea mpira. Unaona? Kwa hiyo kweli wenzetu wametangulia, lakini tuangalie kipindi cha pili ambacho kinaenda kuchezwa kule, tuangalie Yanga watafanya nini. Lakini mimi bado nawapa nafasi kubwa Yanga, na Watanzania wote tuwaombee Yanga ili wafanye vizuri. Brigade.
Coach, katika fainali ya kwanza imeisha hivi, katika mechi ya leo pengo la Aucho limeonekana uwanjani?
Angekufa sasa bado wachezaji wa Yanga wangecheza vile vile, kwa sababu hata hilo goli wamepata bila Aucho. Even if Aucho ni mmoja wa mchezaji mzuri wa Yanga Afrika, lakini waliokuwepo ni wachezaji wa Yanga na wao. Tusiwe na tabia ya kusema kwamba fulani akiwepo kutaharibikiwa. Wakati wa huko nyuma tulikotoka, alivyokufa Nyerere watu wote walijua hii nchi itakwenda ovyo. Lakini alivyokufa Nyerere akaja Mwinyi, mambo yakaenda, katoka Mwinyi kaja Mkapa, mambo yameenda, katoka Mkapa kaja Jakaya, mambo yameenda, kaja Ngoma Ngumu, mwenyewe umeona maendeleo, lakini Mwenyezi Mungu amemchukua, kaja mama, sasa hivi ndio balaa. Kwa hiyo kila anayekuwepo kwa kipindi chake anafanya alilokuwepo. That's it.
Sawa, mwalimu, kuna wakati mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanatamani sana Jose Morocco aweze kuingia kwenye huu mchezo. Yaani walikuwa wanazungumzia kwamba Tuisila Kisinda amepwaya kuelekea mchezo wa leo. Kwa mtazamo wako, ulipoona mchezo, ulipomwangalia Tuisila Kisinda, yani alikuwa na nafasi ya kuweza kuwasaidia Dar es Salaam Young Africa kupata goli kama mashabiki wengine wanavyodhani?
Kwanza usually tunasema substitution ni gambling. Nimetumia lugha ya kitaalamu, sijui kama mtaweza kunielewa. Gambling maana yake kamari. Kwa hiyo huyo unayemsema pengine angefaa, angeingia ndio angekuwa nyanya zaidi kuliko aliyekuwepo.
Na mwalimu kwa sababu ndio mwenye timu ndiye anayejua kitu gani afanye. Alafu angalieni kwamba ili upate timu bora inayotakiwa ianze kwenye mechi lazima uangalie wachezaji kwenye mazoezi. Kwa mwalimu anapanga mchezaji kutokana na performance ya mazoezini ndio inampa nafasi ya kumpa nafasi acheze. Lakini sivyo vile ambavyo mnataka. Usually kwa Watanzania yani tumekuwa makocha kuliko makocha wenyewe. Kwa hiyo tuwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Kama vile Yesu alivyosema walimpiga misumari aliwasamehe kwa sababu walikuwa hawajui watendalo.